Wako kumbe. Njoo, njoo unieleze vizuri kwanza.
Mjomba.
Hakuna mjomba wala shangazi siku ya leo. Yaani hapa leo utanieleza vizuri. Kwa nini unafanya mambo ya kijinga wakati wewe ni mwanafunzi na unasoma?
Mjomba, yule mwalimu wa tuition.
Mwalimu wa tusheni, kama mwalimu wa tusheni mbona amekimbia?
Ndio.
Na mwalimu wa tusheni wewe uliniambia kuwa mwalimu wa tusheni ni mwanamke, inakuwaje anakuwa mwanaume?
Yule msaidizi wake.
Makubwa madogo ana. Yaani
Mjomba.
hakuna mjomba. Hiyo tusheni gani hiyo? Mwalimu gani wa tusheni anakuwa anakushika mkono? Na mida yenyewe kama hii inaingia jioni sasa hivi, inaingia usiku sasa hivi. Kweli? Wewe sasa unataka uniletee matatizo kwa dada yangu. Dada yangu ameniachia wewe nikutunze, wewe unaenda shule usome vizuri kwa bidii, ndio urithi wa maisha yako kwa sasa hivi. Hivi rafiki yako kwa wewe unamueleza huyo? Utaeleza vizuri nyumbani.
Mjomba.
Nyumbani utaelezea vizuri kwamba yule mwalimu wa tusheni wa aina gani mnashikana mikono tena barabarani hapa na watu wanawaona. Mpaka huyu hapa amekuona rafiki yako. Na aliniambia sijali alishakupa onyo, sijui alishakupa onyo tayari, lakini wewe ukajifanya unakwepa kwepa.
Ndio.
Mimi naweza nikakupa 8,000 kweli ukakwenda kutumia shule, 9,000 10,000 huko.
Kwanza ipo salama?
Huyu akapimwe.
Mjomba, usifanye hivyo.
Twende huku.